Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Amen. Mungu yuko hapa, uweza wake uko hapa, madamu neno lake liko hapa, yeye yuko hapa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Haleluya. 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 Amen. Nikukaribishe kwa ajili ya kujifunza. Unafanya vizuri kusogea pahala pamoja ili niweze kuliona darasa langu kwa pamoja. Ni jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna umbali ni vizuri tujifunze kuhusiana na moto mifupani, kwa sababu kuna umbali tunapaswa kwenda, kwa hiyo hatupaswi kuliachia njiani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. So unaweza ukaketi katika uwepo mzuri wa Bwana, na ninajua umekuja na shauku. Ni hatari sana kuja kwenye nyumba ya Bwana bila matarajio. Nimesemaje? Ni hatari sana kujihudhurisha mbele ya Bwana bila matarajio. Very dangerous. Very dangerous. Kwenye sura ya 11 ya Waebrania anazungumza ya kwamba kila amwendeaye imempasa au ni lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Yaani kila unapomwendea Bwana. Sasa tunamwendea Bwana kwa namna mbalimbali. Unaweza kumwendea Bwana kwa maombi. Unaweza kumwendea Bwana kwa sadaka. Unaweza kumwendea Bwana kwa kusanyiko. Unaweza kumwendea Bwana kwa kumwabudu. Unaweza kumwendea Bwana namna yoyote ambayo unamwendea Bwana. Anasema kuna vitu viwili lazima uamini. Moja, kwamba yeye yupo. Lazima uamini kwamba yeye yupo. Mbili, jambo gani jingine uamini? Ya kwamba huwapa thawabu wao wanaomwendea. So kila kumwendea Mungu kunaambatana na thawabu. He is a rewarder. Yeye hutoa thawabu kwa kila wanaomwendea. Kwa ni vibaya sana kumwendea Bwana halafu hautarajii thawabu. Yaani kwa mfano, mtu unaenda ibadani hautarajii thawabu ya ibada. Kila kumwendea Bwana kwenye ibada kuna thawabu. Na leo utapata hiyo thawabu katika jina la Yesu. Leo utapokea hiyo thawabu katika jina la Yesu. Sasa tunaendelea na somo letu. Ninasikia moto mifupani mwangu. Na sitarudi kabisa kuanza kuweka foundation yoyote. Sababu nikiweka tu foundation, na kama mwalimu mzuri, tutaweka foundation labda dakika 15 20. Alafu tutakuwa tumekula muda sana wa kule ambako nataka twende. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia mambo 15 au kazi 15 za moto kwenye mifupa ya mtu. Kazi 15. Yaani moto unapowaka kwenye mifupa yako unakusudiwa ufanye nini? Moto unapowaka kwenye mifupa yako unakusudiwa ufanye nini? Au saa nyingine hicho kitu kinaendelea kwako, kwa hiyo uwe conscious. Uwe conscious nini kinaendelea. Wamama hasa wale ambao wamepata watoto watabear witness na mimi, watakuwa shahidi zangu ya kwamba wanapokuwa na ujauzito wa kwanza kila kitu ni kipya. Kila kitu ni kipya. Kuna vitu vya hatari wanachukulia kawaida. Kuna vitu vya kawaida wanachukulia ni hatari. Kwani they are not conscious. Hawajui. Hawajui. Kwa kuna wakati anaweza au mtoto wa kwanza akisikia mtoto amelia, kina Pastor Ashburn wanakimbiza, wanaweza wakapiga hadi wakapigia simu ambulance. Mtoto wetu anakohoa. Au mtoto anatema mate, anaambia ni meno. Ni meno. Kwa hiyo ukikosa consciousness ya nini kinaendelea utababaika sana. Kwa hiyo ninaeleza haya mambo 15 ili uwe conscious, ili ujue oh, ndio moto, ndio moto, ndio moto. Alafu kule mbele nitakueleza ufanye nini na moto. Sasa nimejaribu kutafakari, nimeona leo nitafundisha, kuna kipengele nitakifundisha kwa viwili, nitavifundisha mambo mawili nitayafundisha. Alafu Jumatano kwa kweli nitamaliza mambo 15 kwa kutaja. Sawa sawa. Jumatano nitamalizia kwa kutaja. Kwa hiyo leo tunaweza tukafika 10. Leo tunaweza tukafika 10.
Alafu yale matano nitayataja ili nielezee vile vile nini ufanye na moto. Alafu nielezee mtu mwenye moto anafananaje, ili wewe unajijua ni mimi nina moto, alafu nifanye nini na huu moto, ili tumalize hii package ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Jambo la ngapi sasa? La tisa. Ha? La tisa, yes. Watu wamesema la saba, wamenishtua. Jambo la tisa ambalo moto kwenye mifupa yako hufanya, huachilia nguvu ya kuhitimisha vyema na kwa ushindi. Moto kwenye mifupa huachilia nguvu ya kuhitimisha vyema na kwa ushindi. Na hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaenda kwa utaratibu sana. Hapa nimekusudia tuangalie aspects mbili, mambo mawili naposema kuhitimisha vyema kwa ushindi. Kwanza nataka tuangalie kuhitimisha vyema kwako kama mtendaji. Wewe kama doer, kama mtendaji, uhitimishe vyema jambo lolote, jambo lolote. Na hatimaye nakuja kuzungumzia uhitimishe vyema mpaka safari ya maisha. Hatimaye nitakuja kuzungumzia huko. Lakini aspect ya pili ya kuhitimisha, nazungumzia kuhitimisha vyema ajenda au jambo husika. Ajenda, jambo au tukio. Kwa hiyo tazungumzia kuhitimisha vyema mimi kama mtendaji, wewe kama mtendaji, lakini vile vile kuhitimisha vyema tukio au ajenda fulani. Na nataka ufahamu hivi, mambo au jambo linaweza kuanza kwa namna ya kiungu. Mambo mengi yanaweza kuanza kwa namna ya kiungu. Kanisa linaweza kuanza kwa namna ya kiungu. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Lakini sio guarantee ya kwamba eti limeanza kiungu litaendelea kiungu. Sio guarantee. Na kwamba litamaliza vyema kwa ushindi, sio guarantee. Ile ya kwamba ndoa imefungwa, mmevaa shera, mkaingia hivi, mkaingia mkaomba, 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 mkashikana mikono, mkazungukwa na wazee wa kanisa, sio guarantee ya kwamba inaweza kuendelea kwa namna ya kiungu. Sio guarantee. Ile ya kwamba kampuni au taasisi au jambo fulani umelianza, ulipata maono, ulitokewa na malaika kama utapenda, ulipata njozi, sio guarantee ya kwamba eti jambo lililoanza kwa kutokewa na njozi, kwa kuvuviwa, kwa kusikia sauti ya Roho, kwa kusikia sauti ya malaika, sio guarantee ya kwamba litamalizika vyema. Sasa kazi ya moto ndio inawasaidia watu waanze, wanakuwa violent, wanakuwa vibrant kuanza. Lakini vile vile nitakapokufundisha nini ufanye na huo moto kwenye mifupa. Huo moto kuna namna, sasa sitaki kujitangulia mwenyewe, kuna namna unafaa ukufundishe namna ya kupangilia mambo yako. Namna mojawapo, Zaburi inasema utufundishe kuhesabu siku zetu. Teach us to number our days. Kwenye Kiswahili inasema kuhesabu, lakini tafsiri halisi kuzipangilia siku zetu. Kwa kazi ya moto sasa, kama naenda mbele, itakusaidia kupangilia. Ndio jambo limeanza kwa moto, sasa kuna namna ya kupangilia lihitimishwe kwa nini vyema na kwa ushindi. Sasa mambo yanaweza kuanza kwa namna ya kiungu, yanaweza kaanza kwa nguvu sana, lakini hayo mambo yanaweza yakazima na kujipotelea yenyewe. Kwenye lugha ya Kiingereza kuna hiki kitu, jambo ambalo lilianza alafu likapotea tu ghafla, wanaita dying a natural death. Limejifia. Unashangaa. Nyie hamjawahi kuona, kwa wale ambao tumekuwa shuleni, vyuoni, kuna unaona dada maombi, dada praise, kaka mmoja wa nguvu sana anampenda Mungu. Unajua yani huyu akimaliza chuo huyu missionary. Huyu akimaliza chuo huyu anafungua kanisa. Halafu unashangaa kidogo kidogo, kidogo kidogo anapotea, a natural death. Anakuwepo, unamuona kimwili yupo, lakini ule moto aliokuwa nao, lile jambo la kiungu aliyokuwa nalo, yale maono aliyokuwa nayo yanakufa. Haujawahi kuona Ya kwamba kuna watu wanakusimulia. Kuna watu wanakusimulia. Humphrey, na mimi unisaidie screen yangu hapa. Kuna watu wanakusimulia, mimi Bwana aliniambia hivi na hivi. Hamjawahi kusikia? Mimi Bwana aliniambia hivi. Watu wanasimuliana mandoto makubwa makubwa, njozi kubwa kubwa, mafunuo makubwa makubwa. Mimi Bwana aliniambia hivi. Mimi Bwana alinitokea. Mimi malaika alinitokea na kanzu. Halafu unashangaa, mbona hivi vitu havisogei? Mbona hakimaliziki vizuri? Sasa kazi ya moto sio tu kukurupuka, lakini kupangilia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So matarajio sio tu vitu vianze, matarajio ni vitu vihitimishwe. Matarajio sio tu vitu vianze, matarajio vitu vihitimishwe. Ngoja nikuonyeshe hapa andiko moja. Kwenye Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 33, Mfalme Daudi yuko msibani, anaomboleza, anamuombolezea shujaa. Kama kwenye lugha ya sasa hivi ungesema ni mkuu wa majeshi. Anamuombolezea, anaitwa Abneri. Na katika kumuombolezea kuna watu unajua wanalia, alafu kuna watu wanalia wanaongea kama ametokea Mbeya vile. Kwa Daudi alikuwa anaomboleza kama anatokea Mbeya au Ukerewe, si ndio ambao wanalia huku wanaongea. Sasa kama hujui alifariki ni nani, ukienda tu ukatulia hivi dakika 10 unapata profile yake yote, sababu anaongea. Sasa Daudi yuko msibani, imagine analia hivi. Ndipo mfalme akamuombolezea Abneri akasema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Imagine mko msibani, imagine wewe ni Mrs. Abneri, halafu unaona kuna mtu analia hivi. Imekuwaje Abneri afe afavyo mpumbavu? Halafu anafafanua, nenda mstari wa 34, anafafanua, anasema mikono yako haikufungwa wala miguu yako haikutiwa pingu, ulikufaje? Aangukavyo mtu mbele ya watu waovu ndivyo alivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kumlilia. Waliposikia Daudi analia hivyo, watu wakaanza kulia. Amekufaje? Mikono hajafungwa, miguu haijafungwa pingu, unakamatwaje we mwanajeshi? Huyu ni mwanajeshi mpumbavu. Sasa huyu ni kiongozi wa wanajeshi, amekufa bila kufungwa mikono, amekufa bila kufungwa pingu miguu. Daudi anashangaa. Na kutokea hapo tuna draw kanuni muhimu sana. Kutokea hapo natengeneza hitimisho ya kwamba kuna kifo cha wapumbavu, halafu kuna kifo cha wenye hekima. Ndio Daudi anasema. Anasema kwa kategori, kwa kaliba ya Abneri, kuna aina ya kifo hapaswi kufa. Kwa kaliba ya kaka fulani, kwa namna ulivyo wewe, haupaswi kufa kipumbavu. Kwa namna hayo maono ulivyoyapokea, kwa namna hilo jambo lilivyoanza, kwa maombi uliyowekeza kuanzisha hiyo biashara, haipaswi kuanguka kipumbavu. Ikianguka tutalia, na tutakapolia hatutasema tu imeharibika, tutauliza imeharibikaje kipumbavu? Kuna aina ya ndoa hazipaswi kuanguka kipumbavu. Watu wa Mungu wananisikia? Kuna aina ya watu hawapaswi kuanguka kipumbavu. Daudi anauliza, anamalizaje kipumbavu? Kwa hiyo kuna namna ya kumaliza ni ya kipumbavu. Kutoka hapo tuna draw kanuni. Na mimi katika tafakari I came with this wisdom ya kwamba we exist differently and we exit differently as well. We exist differently and we exit differently as well. Tunaishi kwa tofauti kati ya wapumbavu na wenye hekima. Tunaishi tofauti. Kwa sababu kwa mujibu wa Daudi, kwa mujibu wa mfalme, Abneri ni mwenye hekima. Abneri ni mtu mkuu. Abneri ni mtu mwenye nguvu. Of course walivyomfuata kwenda kumbembeleza, akaanza, mnanibembeleza nini? Hamjui aliyekufa. Ni mtu mkuu katika Israeli, leo ndio ameanguka. Mnanibembeleza? No way. Watu wakuu hawapaswi kuanguka kipumbavu. Wewe ni mtu mkuu. Nimesema hayo ulionayo ni mambo makuu.
Hayapaswi kuanguka kipumbavu. Hayapaswi kudondoka kipumbavu. Anasema umekufaje kipumbavu? Inashangaza. Na niwaambie wapendwa, usipojua nini ufanye na huo moto, utaanguka kipumbavu, kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza inaitwa dying a natural death. Kati ya kitu kigumu sana ni kusimama. Kuanguka ni kazi rahisi. Kati ya kitu kigumu ni kuendesha baskeli. Kuanguka ni kazi rahisi. Kuanguka hakuhitaji bidii, jilegeze. Ukijilegeza unaanguka. Kwa hiyo kusimama, kubakia juu kunahitaji bidii. Kuanguka ni very natural. Ukijiachia tu hivi unaanguka. Usipokuwa tu conscious unaanguka. Watu wa Mungu wananisikia? Watu wa Mungu wanasaidika. Acha tusogee mbele tu drill hii kanuni ya kwamba tumetengeneza hii kanuni ya kwamba kuna namna wenye hekima wanaishi na kuna namna wapumbavu wanaishi. Kuna namna wenye hekima wanaondoka, wana exit, na kuna namna wapumbavu wanaondoka na mambo yao hivyo hivyo. Kuna namna yanaondoka, mwenye hekima na mpumbavu. Tusogee mbele. Kuna mtu anasaidika? Kuna mtu anasaidika? Shika kichwa chako hivi. Sema, mimi ni mwenye hekima, ninaishi kwa hekima, sitaondoka kipumbavu na mambo yangu hayataondoka kipumbavu katika jina la Yesu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Nisikia tu Roho Mtakatifu kuna kitu anaweka ndani yangu. Ngoja tuweke hii alafu twende kwenye hicho. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 17. Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 17. Sura ya 7 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati. Actually neno halisi ni kwa nini, kwa sababu hilo neno kwani ni sawasawa na tafsiri mbona. Na kwenye neno la Kiebrania hiyo kwani ni neno la mshangao. What? Anashangaa, mbona ufe kabla ya wakati wako? Sasa hilo neno wakati wako au kabla ya wakati wako kwenye original texts ambazo wakati na research ni anasema kwa nini, mbona ufe nje ya muhula wako, nje ya msimu wako? Kwa hiyo basi anaonyesha ukisoma, usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu. Sasa nikwambia Mithali na sehemu ya Mhubiri imeandikwa kwa mtindo unaitwa parallelism, ulinganifu. Yaani ta nta nta equals to nta nta nta. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, mbadala wake bali wapumbavu hudharau hekima. Unaona hiyo? Unaona? Sasa usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Mbona ufe kabla ya wakati wako? Kwa tafsiri ya kuwa mwovu kupita kiasi na kuwa mpumbavu ni kufa kabla ya wakati wako. Nilo jambo life nje ya muhula wake. Jambo lako halitakufa. Utumishi wako hautakufa. Mambo uliyobeba hayatakufa katika jina la Yesu. You see, tuko kwenye zama, asante Roho Mtakatifu. Sasa ni Roho Mtakatifu hapa. Tuko kwenye zama za mbadilishano. Tuko kwenye zama za mbadilishano, zama za exchange. Na niliwaambia roho ya nabii iko kazini. Tuko kwenye zama za exchange. Nchi ya Tanzania statistically, kitakwimu, inaonyesha median age. Sasa kama hujui median age isikusumbue. Yaani Watanzania wengi, ndio maana ya median concentration. Watanzania wengi wana miaka 10 na ngapi? 15 au 17? 17 ndio median age ya Watanzania. 17. Watanzania, yani ukiulizwa Watanzania wengi wana umri gani? 17. Ndio hapo wamejirundika. Tunahitaji cross check. Ama 15 au 17 sikumbuki. We can cross check. Mtu mmoja ambaye ana access na internet. Median age ya Watanzania 17 au 15. Kwa hiyo Watanzania ni wadogo generally speaking. Na faida ya kuwa na young generation, youth population, ni kwamba Mungu amekusudia kuleta freshness kwenye nchi. 17, median age 17. Mungu analeta upya. Mungu analeta aina mpya ya ufikiri, aina mpya ya kuona. That is to say, Mungu analeta viongozi wapya wa kiimani, wachungaji wapya. Mungu analeta viongozi wapya wa kisiasa, tukiinvest vizuri. Mungu analeta matajiri wapya. The danger is, wanaweza kuinuka kwa moto, lakini wanaweza wasihitimishe vizuri kwa moto. Kwa hiyo sasa hivi you'll hear a lot of people wana catch maono, wanaelewa, wanapata maono, wanavuviwa. Utasikia wengi sana ana maono haya, mwanzilishi wa hiki, mwanzilishi wa hiki, ana maono haya. Lakini je, watamaliza vyema? Ni vizuri tujifunze sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri wewe unajifunza hapa, hautamaliza vibaya kwa jina la Yesu. Sasa nataka kuonyesha, anasema usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu. Kwa hiyo tunarudi kwenye wazo la Samueli wa pili 3:33 ya kwamba amekufaje afavyo mpumbavu. Unaona tena, kumbe wapumbavu wanakufa nje ya muhula wao, wanakufa nje ya wakati wao. Unaona Biblia inakubaliana, Mhubiri inakubaliana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona ufe kabla ya muhula wako? Kwa hiyo kuna namna wapumbavu au waovu humaliza maisha yao na mambo yao. Vile vile kuna namna wenye haki au wenye hekima humaliza maisha yao na mambo yao. Kuna namna wapumbavu na waovu humaliza maisha yao na mambo yao. Vile vile kuna namna wenye hekima au wenye haki humaliza maisha yao na mambo yao. Na ukizungumza na wazee, ukipata bahati ukamfata mtu mzee ukamuuliza, moja ya kitu ambacho wazee kinawaumiza ni swala la kumaliza. Wanamalizaje? Linawatafakarisha sana, na hiyo ikusaidie, ikupe hekima. Sasa kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mhubiri, sura ya pili, mstari labda unaweza ukawa 10 na kitu. Ile kwa sababu hiyo sikuwa nimeweka kwenye notes, nimesikia tu ndani yangu inawekwa hapa. Kwa kuna mtu atakuwa anahitaji. Weka mstari wa 10 labda, afu tutaanza kuitafuta. Sura ya pili ya Mhubiri. 12. Twende tu. 18. Aha, twende 18. Yes. Huyu mtu wa Mungu Suleiman akiwa mwishoni mwa maisha yake, akiwa uzeeni. Kwa wale wasiofahamu, Suleimani ameandika Mithali, ameandika Wimbo Ulio Bora, ameandika Mhubiri. Sawa? Mithali ameandika akiwa kijana, damu inachangamka. Anaweza akatupa kila aina ya mashairi. Ukisoma Wimbo Ulio Bora, unaona ni kijana ambaye amechangamka kabisa. Mithali ameandika, inakadiriwa akiwa ni baba anaelea familia. Ndio maana ukienda kwenye Mithali ana hekima. Yale mambo ya ujana tena haya. Alafu kwenye Mhubiri anaandika akiwa ana exit, anatoka kwenye maisha akiwa mzee. Kwa unaona mtindo ambao ameandika ni dhihaka. Anageuka, anayangalia maisha, anayadhihaki, anayacheka, anawacheka na walioko ndani ya maisha. Sasa moja ya kitu ambacho anageuka anaangalia kazi yake yote ambayo anasema amejishughulisha nayo chini ya jua. Anageuka anaangalia. Kama ningekuwa nasema mimi, nageuka naangalia namna ambavyo labda kazi zote nilizofanya, mojawapo kanisa ambalo nimechunga au makanisa ambayo nimeyapanda, taasisi ambazo nimeanza, majengo ambayo nimejenga. Nageuka naangalia vitabu nilivyoandika. Na anasema kitu muhimu. Anasema hivyo vitu Hana budi kumwachia mtu anayefuata. Yaani ni lazima amwachie mtu anayefuata. Niwaambie wapendwa, hayo mashamba mnayonunua, whether you like it or not, kuna mtu utamwachia. Wewe anunue sasa hivi, lakini kuna mtu unamwachia. Sasa anasema nikageuka nikachukia. Imagine eti nigeuke nichukie kanisa nililochunga. Eti imagine nichukie vitabu nilivyoandika. Kwa sababu kazi aliyofanya huyu, kuna vitabu ameandika, kuna mashairi ameandika, kuna hekima akazichukia. Kwa sababu hajachukia kwa vile ni mbaya, ila anachukia kwa sababu ya ameshajua nani anayefuata. Ikaleta huzuni. Angalia neno linalofuata, mstari wa 19. Naye ni nani ajuae? Imagine anatuuliza sisi. Ni nani ajuae huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Who knows? Kimsingi ni wewe ndio unapaswa ujue, sio sisi. Yaani imagine anasema nani ajuae? Kimsingi analijua jibu. Anasema hata hivyo, hata hivyo maana yake kama ni mpumbavu au ni mwenye hekima, vyovyote atakavyokuwa, atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha naye. Huyo mtu awe ni mpumbavu au ni mwenye hekima, atatawala. Atachukua hivyo vitu. Anasema ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Yaani I've labored, nimeonyesha wisdom, namna ya kujenga, namna ya kupangilia. Halafu anakuja kuchukua mtu ambaye hana hiyo hekima, ni mpumbavu kabisa. Anasema nikachukia. Bora nisingenunua mashamba, bora nisingejenga, bora nisingeandika. Anasema hayo nayo ni ubatili. Twende mstari unaofuata. Anasema kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote. Tafuta wazee, utawakuta wengi wa kwenye estate wamekata tamaa. Wamekata tamaa. Alikuwa busy akiwa kijana, anakimbizana, anakimbizana, akasahau kuandaa, inaitwa exit strategy, mkakati wa kuondoka. Na huko mbele naifundisha. Kati ya kitu ambacho tunapaswa kurudi kujifundisha, our exit strategy, mkakati wa kuondoka. Sio tu kuondoka duniani, macho yenu yananiangalia kwa huruma sana. Hata kama utaishi miaka 800 utaondoka. Lakini okay, sio tu kuondoka duniani. Umeanzisha kampuni AWY linaitwa. Kuna wakati ambao umelianza, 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 halafu kuna wakati uta pull back na kuachia wengine waliendeshe, kitu ambacho kinawashinda Waafrika wengi. Una exit vipi? Kwa nini? Kwa sababu unajua sijaandaa mtu. Kwa hiyo inabidi ung'ang'anie. Kati ya vitu nimejiapiza, mi sitafia madhabahuni. Eti kanisa itakufa bila mimi. Itakufa. Wewe unadondoka pu. Nini alifia madhabahuni? Mi sitadondokea madhabahuni. Sitafia madhabahuni. Kuna wakati utafika I have to exit. Na wengine hawapendi nikisema hivi. Kuna wakati utafika nitaondoka. Na ni vizuri kujiambia hivyo. Ngoja nikusaidie. Na kwenye hiyo kazi kuna muda utaondoka, jiandae. So kuja unaondoka kwenye kazi unachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Unaanza kuchukia na kazi, wapigii tena simu ambayo mlikuwa unafanya nayo kazi. Uko hujajiandaa namna ya kuondoka. Huna exit strategy. Sasa moto kwenye mifupa, moto kwenye mifupa wengi wanafikiri ni kukurupuka. Moto kwenye mifupa unakufundisha. Mtu akachukia kazi yake, exit strategy yake. Kwa nini? Hakuwa na huo mpango wa kuondoka. Mambo anajua yataharibika baada yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukitafuta watu wengi wakuu duniani, utaona ni watu ambao sio tu wanaanza vitu, lakini wanaandaa watu wa kusimamia vitu. Nisema hii somo sio sifundishi watu tu wa shirika wakuja kuimbia nyimbo. Hii somo nafundisha kuinua watu wakuu. Watu ambao wanaanza mambo.
Wanaanzisha vitu, wanaanzisha taasisi, halafu wanatengeneza na watu wa kufanya ndani ya hizo taasisi. Nilikuwa naangalia mhubiri anaitwa TD Jakes. Najua mmemsikia. Ukiangalia ana taasisi zaidi ya 10 na kitu. Mtu mmoja. Kibanda tu cha nyanya kumwachia mtoto kinakushinda. Wakiiba. Wakiiba nyanya. Kibanda cha nyanya. Duka la M-Pesa. Ni ngoma kumwachia mtu, unajiuliza, je, wakiniibia? Lakini mtu ana taasisi 10 na kitu. 10 na kitu. Taasisi kubwa duniani. Alafu yeye yuko tu kama mshauri. Kuna nyingine of course ni chairman, kuna nyingine yuko kwenye bodi, kama kanisa sasa hivi kakabidhi kabisa. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Kwa huyu ni mtu ambaye ame map out exit strategy yake. Na wewe utakuwa hivyo katika jina la Yesu. Wewe hautakufa kipumbavu katika jina la Yesu. Angalia, unapaswa kuwaza mambo nilionayo yanapaswa kwenda zaidi yangu, kuishi zaidi yangu, kunivuka mimi. Hapo sasa tunaanza kuwaza vizuri. Hapo tunaanza kuwa na hekima. Hallelujah. Sasa ngoja tusogee mbele nikuonyeshe tena. Watu kadhaa kwenye neno la Mungu namna ambavyo walimaliza. Walimaliza vyema, kwa nguvu, kwa ushindi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 11, alafu tutaskip tutaenda mstari wa 13. Storyline ni wana wa Israel wameingia nchi ya ahadi tayari. Na ile nchi ya ahadi kama unavyofahamu kulikuwa kuna watu wanaikalia. Kwa hiyo kwa mfano nchi ya ahadi tuiite Tanzania. Kwa walivyoingia haiwezekani kabisa waliingia Dodoma, sababu Dodoma ni katikati. Si unaelewa jiografia ya Tanzania. Kwamba waliingilia huko kaskazini, ama waliingilia kusini mwa Tanzania, popote pale. Lakini tufanye assumption waliingilia kusini mwa Tanzania. Kwa wanaanza ku advance, labda wameingilia Mtwara. Kwa hiyo wakitaka mkoa unaofuata inabidi wakawapige wanaokalia mkoa unaofuata. Wawapige walioko Ruvuma. Wanauchukua huo mkoa. Halafu wako mkoa wa Ruvuma wanataka Iringa, inabidi wakawapige walioko Iringa, wawatimue waingie. Kwa ndivyo ambavyo walirithi. Hawakurithi kwa kuambiwa haya tawanyikeni kila mtu achukue mkoa wake. Sasa wakati wako namna hiyo, kuna mkoa mwingine huko mbele yao, alafu kila mmoja anaogopa. Wamejaribu, wameenda, wamepigana pigana, wanadundwa, wanarudi. Mzee mmoja anaitwa Kalebu mwana wa Yefune akainuka. Na ni vizuri ukajua hii background ili uweze ku appreciate kile anachokisema. Wakiwa wanatoka Misri wanaenda Kanani, kizazi kilichotoka Misri wote hawakuingia Kanani, na hadi Musa mwenyewe, isipokuwa watu wawili, Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, wawili tu. Kwa hiyo walioingia nchi ya ahadi actually ni young generation, watoto wenye damu changa, ambao kwa matarajio walipaswa wao ndio wapige sana wachukue nchi, wapige watu wachukue nchi. Lakini kuna mlima, kuna eneo linaloitwa Hebron, mlima Hebron. Wameshindwa kwenda kwenye huo mlima. Mzee akaenda kwa Yoshua akamwambia Yoshua, ndio tusome story. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako, watoto wako milele, kwa sababu umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu, kwa sababu ile ahadi, ile ripoti aliyoleta. Mstari unaofuata. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka 45 tangu wakati huo alipomwapia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, Hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Kwa wakati anaongea na Musa na anapewa hiyo ahadi, alikuwa na miaka 40. Hapa katikati miaka ambayo imemalizika ni miaka 45. Kwa anasema sasa na miaka 85. That is to say, kuna watu ambao walizaliwa wakati anatoa hiyo ripoti. Kwa kuna vijana wa miaka 40, 50 hapo. Yeye ana miaka 85. Huyu na Yoshua ndio wazee, the oldest people kwenye hiyo congregation. Kama wangetumia lugha tunayotumia hapa New Vine Dodoma, wangekuwa ni senior citizens. Hawa ndio wazee, wazee wawili tu. Yaani wazee wawili tulionao. Hawa ndio tuwatunze. Alafu mzee amesema na miaka 85, angalia kinachofanya. Anasema hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo. Imagine mzee anasema hivi. Na hizo nguvu ni nini? Kama ilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Yaani nguvu za miaka 85 ni kama nilivyokuwa na miaka 40. Super smart. Anasema kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Kwa matumizi gani? Kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Alafu baada ya hapo, baada ya kusema yukoje, anasema nipe mimi mlima huu, mlima Hebron. Usi wameushindwa vijana. Sasa give me this mountain. Give me this mountain. Okay, twende mstari wa 13. Okay, ngoja tusome wa 12. Ngoja tusome wa 12, unavutia. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko. Very, very, very massive. Na mji ulivyokuwa, na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, kwa sababu wengine wote wamejaribu, haiwezekani. Nami nitawafukuza watoke nje. Watu gani? Waanaki. Mnawajua Waanaki nyie? Giants. Halafu anayeongea ni mzee. We mzee, kanywe uji kule, ungekaa na ucheze na wajukuu. Lakini anasema nina nguvu zangu kama Bwana alivyonena, nitawatimua Waanaki mmoja mmoja. Angalia mstari wa 13. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebron kwa urithi wake. Bwana Yesu na asifiwe. Aha. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Mstari unaofuata, jina la Hebron hapo kwanza ulikuwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa. Sasa huyo ndio amezaa Waanaki, anaitwa Arba, kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Na ndio sura ya 14 ikaishia. Unaona this old man, unaona anavyomaliza uzee wake, anamaliza uzee wake, anaweza akachukua ardhi. Lakini nachotaka ukione, haendi tu kufanya vita. Biblia inasema vita ikakoma, nchi ikatulia, pakawa na hali ya utulivu. Hapo mwanzoni walikuwa vijana wanaenda wanapigana vita, wanarudi, wanarudi 10 wameuawa, 40 wameuawa. Kwa hiyo kukawa na vurugu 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 vurugu. Lakini naona this old man alivyochukua nchi, alivyochukua hiyo ardhi, pakatulia, vita ikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So nataka uone kwenye kanuni ya kibiblia, Mungu hajakusudia tunavyomaliza tumalize vibaya. Yaani unashika kitu kinaharibika, unashika kitu kinaharibika. Mungu amekusudia ukipewa Hebron panatulia. Hivyo ndivyo namna ambavyo unaenda unamaliza mambo, unayamaliza kwa utulivu, unamaliza kwa kukomesha vita. And that will be your portion katika jina la Yesu. Hilo ndio itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Umewahi kuona ya kwamba watu wakianza kuzeeka ndio wanasababisha fujo? Ushawahi kuona? Wengine wanajifanya hawajui. Anaanza kulaani. Analaani wajukuu, analaani watoto, analaani tu watu, analaani wachungaji wasaidizi, analaani kila mtu.
We hautazeeka hivi, we hautamaliza hivi. Unawachukulia na ardhi, unaacha pana utulivu. Na wengi hawajui ya kwamba kwa kadri muda unavyoenda pia mambo yanabadilika. Kwa hiyo wanataka si tulikuwa tunafanya hivi, si tulikuwa tunafanya hivi, si tulikuwa tunaishi hivi, si tulikuwa tunafanya hivi, si tulikuwa tunasalimia hivi, si tulikuwa tunawabeba waume zetu kwenye migongo. Kwa hiyo anaanza kulaani tu, analaani mabinti, analaani nani, analaani kila mtu. Mbona wewe umbebi mume wako? Anaanza kulaani watu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu wanasaidika hapa. Watu wa Mungu wanasaidika hapa. Yeah. Kuna namna ya kumaliza. Unaona huyu mzee anamaliza kwa nguvu na anahitimisha kwa kukomesha vita na kuleta amani. Tusogee mbele tuone mtu wa pili. Mtu wa pili, nataka uone kama unakumbuka ripoti ya Bwana Yesu akiwa pale msalabani kwenye Yohana sura ya 17, of course sura ya 17 yote kama ukuwepo jumuiya ya Jumamosi. Sura ya 17 yote. Generally speaking, sura ya 17 ya Injili ya Yohana, nataka usikie Yesu anasema nimemaliza kazi. Ndio maneno utaona yanayarudia. Halafu anasema ulionipa nimewalinda. Halafu sio tu nimewalinda, nimewapa kazi vile vile. Yaani ile kazi ulionipa mimi nimemaliza, halafu na hawa ulionipa nimewalinda, halafu nikawapa kazi. Na kwa sababu niwapa kazi na yenyewe uwalinde. Sasa kule ndani anasema sio wa dunia hii, siombi watoe duniani. Mnakumbuka mlikuwepo jumuiya. Sasa siombi watoe duniani, wabakie, walindwe tu. Kazi ulionipa nimeifanya kiasi kwamba wamesadiki mimi niko ndani yako, wewe ndani yangu. Na hawa nawaombea wawe na umoja. Kwa hiyo unaona Bwana Yesu namna anavyomaliza, hamalizi tu. Anamaliza, anaripoti ya kwamba kazi ulionipa ilikuwa ni kukutambulisha Baba. Sasa wanajua ya kwamba mimi nimetoka kwako. Na sasa ile kwenye mstari wa 3 nafikiri, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo ambaye umemtuma. Anasema hiyo kitu nimemaliza, yani nimeshafunua uzima wa milele nini. Kazi ilikuwa ni kumtambulisha Baba. Lakini kazi ya pili ni kuwatambulisha hawa watu ambao Yesu amekuja kuwanunua, kuwatambulisha kwenye dunia. Anasema watachukiwa, dunia itawakataa kwa sababu tu wamelipokea neno langu. Anasema na hiyo kazi na yenyewe nimemaliza, kwa hiyo walinde. Unaona Yesu hakuondoka tu hivi hivi. Unaona anaripoti ya kwamba nimemaliza kazi. Na unakumbuka akiwa msalabani kuna kilio kikubwa alilia kwenye sura ya 19 mstari wa 20. Anasema imekwisha. Nakumbuka hicho kilio analia msalabani. Kwa hiyo Yesu anasema tu sio tu kazi ya kuintroduce ambayo iko sura ya 17, sababu ndio sura ambayo anatoa ripoti. Unaona vile vile kazi ya ukombozi na yeye anasema imekwisha. Mtu mmoja akasema hakikisha unaelewa vizuri, hasemi nimekwisha, imekwisha. Kwa kazi ambayo amepewa ya ukombozi anasema na yenyewe it is finished. So I am finished. Kazi imekamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza kazi ya kumtambulisha Baba, kazi ya kuandaa watu na kuombea walindwe, ndio maana unaona amewekeza muda mwingi sana kuwafundisha. Sasa of course sura ya 17 anasema saa imefika umtukuze mwanao. Unaona ni muda wa kutoka baada ya kumaliza. Na ninatamani tufike hapo. Una assignment fulani, una maono fulani, una mwito fulani ndani yako, useme imekwisha, useme nimemaliza. Uwe na ujasiri kusema hii kazi niliyopewa nimemaliza. Hii kazi ya kuandaa vijana nimemaliza. Hii kazi ya kuandaa mabinti nimemaliza. Hii kazi ya kuinua generation nimemaliza. Hii kazi ya kufundisha nimemaliza. Una confidence ya kwamba nimemaliza. Wengi watu wana ama amefukuzwa au amekufa kwa kushtukiza. That won't be your portion kwa jina la Yesu. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananisikia vizuri? Nataka nitengeneze watu ambao watamaliza boldly. Sio tu Kumaliza kwa maana ya kuondoka maishani, lakini kumaliza kwa maana ya kumaliza hilo jukumu. Kazi nimeimaliza. Mara kadhaa nawauliza watu, ukirudishwa, wale ambao wamemaliza labda chuo, ukirudishwa campus, ukirudishwa chuoni, kuna nini ambacho utaenda kufanya kwa ubora? Yaani wanahamu warudi, hawakumaliza. Yaani sasa hivi, yani this time nikirudi nitasoma sana. Ukumaliza. Ukumaliza. Huwa nawatania bachelors, nawaambia hakuna kitu na kimisi kwenye maisha ya ubachelor. Nothing. Yaani hata ukisema unanirudisha nikafanyeje? Hamna kitu nachokikumbuka. Nothing. Yaani hamna kitu na miss. Sana sana wanawahurumia tu. Mnawezaje kuishi hivi? Na najiuliza niliishije? Yaani ukinirudisha naenda kubonyeza fast forward button. Chwii! Najikuta tena kwenye ndoa. Haukumaliza. Niwaambie wapenzi wangu, hatutakuwa pamoja hivi milele. Sad truth. Sio kwa maana ya ubaya. Hapa tulikuwaga na kina Pastor John. Leo nimeongea naye masaa mawili nafikiri. Anasema kuna wakati nakumbuka, anasema si nije hata niwe kwenye timu ya ushering tu. Kwa kuna wakati utaondoka uende kufungua kanisa. Kuna wakati kama hutaki kwenda kufungua kanisa, utaambatana basi na anaenda kufungua kanisa. Na mwakani tunaanza kutuma wamishonari, na kuna wamishonari wa media. Yaani mchungaji anaenda na timu ya media. Kwa hiyo ni hivi, yani kitakuangukia tu. Yaani kama hautaenda kama mchungaji utaenda. Na uzuri ni hizi sehemu ambazo unaweza ukaenda na kule. Bahi. Kwa huwezi kukataa. Bahi hapa mnaweza ukaenda ukawa unaishi hapa town. Wamishonari wa Bahi, wamishonari wa Chamwino. Hallelujah. Hey, na kuna wengine wamishonari wawezeshaji wa huduma. Naenda na biashara yako. Na tunakutuma kabisa, nenda kafungue biashara Bahi. Naenda. Ikiwezekana hata mtaji tunakupa. Hallelujah. Point yangu wapenzi wangu, hatutakaa pamoja milele. Ni vizuri ujue nina nini cha kufanya hapa muda huu. Inawezekana cha wewe kutoa, inawezekana cha wewe kupokea. Sasa inawezekana hapa Mungu amekuweka, amekupa miaka miwili ujifunze, halafu unademadema tu. Unajifunza kilaini laini. Muda wa kutumia kile ulichojifunza ukifika ndio utagundua, oh, unaanza sasa kutafuta YouTube, sijui kitabu gani. Unaanza kuchelewa. Kwa hiyo hakikisha muhula ambao Bwana amekuweka hapa unaumaliza vizuri. Wengine inawezekana Bwana amekuweka ujifunze mambo ya uongozi. Ndio maana umewekwa kwenye nafasi ya uongozi. Sio tu, wengi wanafikiri ukiwekwa kwenye nafasi ya uongozi ni kwa ajili ya kutoa vitu. Kumbe unapewa exposure. Uone uongozi unafanyikaje. Man, fungua kichwa yako. Muda wako wa kuexit ukifika hapa, huo umeondoka vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anasema kazi nimeimaliza. Amemaliza vizuri, hana deni. Hana shida moyoni. It is finished. Mfano wa mtu mwingine ni mtu wa Mungu, Mtume Paulo. Tuanze na ile andiko ambalo limekuwa abused sana. Wafilipi sura ya kwanza, mstari wa 21. Kuna andiko limechezewa sana. Wafilipi 1:21. Anasema kwa maana kwangu mimi, sio kwa wote. Sio kwa wote. Kwa kuna watu waga wanasingiziwa ile andiko. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuna watu kufa ni hasara.
Anasema kwangu mimi Paulo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Twende mstari wa 22. Alafu anasema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi, sikiliza anayezungumziwa, sio yule ndugu marehemu, kwangu mimi Paulo ni matunda ya kazi. Na hilo neno kubwa sana, yaani kuishi kwenye mwili ni matunda ya kazi. Basi nitakalochagua silitambui. Mstari wa 23 anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani sana, kwa sababu anajua yakifa nini kitatokea. Natamani sana kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Mstari wa 24, bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Kwa anajua mimi nikikaa hapa town ni kwa faida yenu, matunda ya kazi. Lakini vile na hamu ningeenda nikakaa na Yesu, yani tuka enjoy haya maisha. Lakini tena najua na nyinyi mnanitaka. Kwa hiyo nasongwa na mawazo, sijui nife, sijui nibaki. Kiwacheki sasa kina tatu bado sijawafundisha vizuri. Kama nibaki hivi nifanye semina ya wiki alafu ndio nife. Ila si nife tu. Kwa sababu yani nitaenda kupumzika, mambo ya kila saa tunaamka tunafanyeje? Yaani anasongwa na mambo mawili, yani ana stress. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. Hallelujah. So, nataka uone this kind of a person, aina hii ya mtu. Anajua fika. Ni kama kifo kimegonga hivi, anajua kabisa yani nikichagua kufa na kufa. Sasa angalia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4, tutaangalia mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi: kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wangu wa kufariki, wakati wa kufariki kwangu umefika. Nataka usikie mtu anamaliza, na anamaliza kwa kuondoka duniani. Anasema wakati wangu mimi wa kufa umefika. Sasa angalia mstari wa 7. Anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anaelezea maisha yake na kwambia nimepiga vita vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza. Achana na maneno watu wanasema mwendo ameumaliza, eti ligi ya nani? Kwenye watu wa mpira wa miguu. Watu wametolewa kwenye ligi, anasema mwendo ameumaliza. Anasema mwendo nimeumaliza, yani sina tena maili za kutembea, nimeshamaliza. I've finished my course. Nilikuwa natakiwa kwenda Mwanza, hapa ndio Mwanza. Ameshamaliza. Anasema imani nimeilinda, na imani ni ai kubwa. Kwa hiyo inamaanisha Ukristo nimeulinda. Sio tu imani ya kupokelea vitu. Huu Ukristo nimeuhifadhi. Je, wakati wako wa kuexit, whether ni kuexit duniani, whether ni kuexit kwenye jambo fulani, unaweza ukasema ili jambo nimelilinda au umeliharibu? Kwa sababu wengi wana exit, wengi wanatoka kwa sababu mambo yameharibika. Je, unaweza ukasema nimepiga vita vizuri? Unaweza ukasema kwa mfano huduma ya vijana nimeilinda. Unaweza ukasema huduma ya wanawake nimeilinda. Unaweza ukasema kuhusiana na mambo ya kimaombi hapa kanisani nimeyalinda. Yaani anayekuja kuyapokea ni mazuri kabisa, au yamevurugika. Wengi wanaondoka kwenye departments, wengi wanaondoka kwenye taasisi fulani baada ya kupaharibu. Lakini huyu haondoki kwa vile ni pabaya, ila anaondoka kwa vile amemaliza. Nasikia kuna hiyo tofauti. Imani nimeilinda. Twende mstari wa 8. Baada ya hayo anasema nimewekewa taji ya haki. Anauona mwisho wake. Amewekewa taji ya haki. Sasa kuna mstari ambao unanivutia. Usisahau tulikotokea. Anasema wakati wa kufariki kwangu umefika. Mstari wa 6, si ndio? Ndio anasema hivyo. Kwa maneno anasema ni kama usia, ni kama maelezo kuhusiana na yeye.
Nafikiri mstari wa 13. Mstari wa 13. Mtu ambaye amekaribia kufa. Mstari wa 13 angalia. Anasema, na of course hapa anazungumza akiwa gerezani, usisahau. Watu wa theolojia. Yaani hakuwa anasema hivi yuko anakunywa juisi. Anaongea hivyo yuko gerezani. Anasema lile joho niloacha Karpo huko Troa, kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa baridi. Alafu anasema na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Nataka kuuliza watu, imagine mtu amekaribia kufa, anaagiza vitabu hasa vya ngozi. Na kuna watu wanaishi, yaani hawajakaribia kufa, wanasoma sasa. Angalia watu wanavyo exit. Exit kama bongolala. Ana exit, anasoma. Anamaliza kwa kusoma. Kwamba vile vya ngozi vilete. Unapokuja vilete. Koti kwa ajili ya baridi na vitabu kwa ajili ya kusoma. Maana yake nataka niwe nasoma labda usiku sana. Ndio anamaliza maisha yake. Anamaliza maisha yake kwa kuandika barua, waraka kwa Timotheo. Utamalizaje maisha? Utamalizaje jambo hilo? Utamalizaje jambo hilo? How will you exit? Baada ya mambo kuwa yameharibika. Lakini unaona anamaliza kwa punchline ya nguvu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuleta changamoto mbele yetu ya kwamba kwenye haya maisha ukweli ni kwamba hatutakuwa hapa siku zote, hatutakuwa wote siku zote. Lakini ninachotaka kukisema, tujifunze kuhandle, handling our exits. Unaona mtu anamaliza kwa nguvu sana. Anamaliza kwa nguvu sana. Nataka kuja kukuonyesha nini ufanye na huo moto. Nini ufanye na huo moto. Naona anamaliza kwa kujifunza, anamaliza kwa kuelekeza, anamaliza kwa kufundisha mtu, anamaliza kwa kuhimiza, anamaliza kwa kutia moyo. Anamaliza namna hiyo. Kwa Mungu amekusudia kwa moto alioweka kwenye mifupa yetu tumalize vyema, tusianguke au mambo yasianguke kama mambo ya wapumbavu. Haleluya. Kuna mtu amesaidika. Twende jambo la 10 hapa haraka. Nitasema alafu nitafafanua na maanisha nini. Moto mifupani hunyamazisha na kutiisha kila aina ya upinzani kutokea moyoni. Na nitafafanua hiyo phrase kutokea moyoni inamaanisha nini. Hunyamazisha na kutiisha kila aina ya upinzani kutokea moyoni. Au kwenye mabano nimeandika hulazimisha heshima kutokea kwa wanaokupinga. Sasa jana kuna namna nilizungumza kidogo kuhusiana na kanisa lilivyoanza na nikakuonyesha. Kuna watu ambao whether unafanya mambo mema, mazuri, yanampendeza Mungu, yanapendeza malaika, kuna watu watakuchukia tu. And be prepared. Kuna watu watakuchukia tu. Na kuna watu hawawezi kuhandle ukuu ulio nao. Kwa wanaumia, wanakasirika, wanachukizwa. Si unaona ndugu zake Yusuf, wale watoto wa mzee Yakobo, nini kiliwasababisha wamchukie? Ni kwa sababu alikuwa tu anaona maono. Na anaona maono, anamwambia, "Hey, nimeona maono. Nimeota. Tulikuwa tunavuna miganda yenu wote ikaja ikausujudia mganda wangu." Biblia inasema wakakasirika. Why are you bothered na maono? Kwa hiyo unaweza ukawa na jambo zuri la kimungu kabisa, watu wakakasirika tu. Hii kinachosema upinzani si maanisha ni labda umefanya jambo baya, na maanisha hayo hayo tu mazuri.
Hayo hayo tu mazuri yanainua tu wapinzani, yanainua tu watu hawapendi namna ambavyo unafanya mambo. Na saa nyingine kuna vitu unafanya vinazuia mambo yao maovu. Kwa lazima waje wakupinge. Lazima waje wakupinge. Kuna shule ambayo naiandaa, nitakuja kuifundisha, ya jinsi ya ku break through na kutokeza kama sauti za mamlaka. Nitakuja kuifundisha hiyo. Kama tukitaka kutoboa na kutokeza kama sauti ya mamlaka, kwa mfano eneo la uchumi, kuna vitu vya kushughulika navyo. Kuna watu ambao wamedominate eneo la uchumi. Kwa mfano, kuna watu ambao wamedominate eneo la uchumi kupitia michezo ya kamari. Michezo ya kamari ambayo kisheria, nakumbuka, ni legal. Ni legal. Lakini inaharibu akili za watu. Sasa siku moja nyanyuka, ongea dhidi ya kamari. Ndio na utaanza kugundua kuna wengine wanabwekea sehemu zingine, sasa nao wametokea, ujue wameenea sana na watainuka dhidi yako kutokea engo mbalimbali. They raise against you. Kwa namna ya kupenya kama sauti. Eneo hiyo ni shule wakati mwingine. Lakini nachotaka kusema ni upinzani. Upinzani upo tu. Upinzani upo tu. Upinzani upo tu. Sasa kuna watu ambao wanakupinga na wanajua kabisa kwa nini wanakupinga. Wanajua kabisa kwa nini wanakupinga. Na wakisikiliza hoja zako na wenyewe wakisikiliza hoja zao, yani mnapingana kwa hoja. Halafu kuna watu wanaokupinga ambao wakikusikiliza vizuri wanasema, lakini jamaa anaongea kweli, lakini hatutaki tu. Mimi ndio nimeajiriwa kwenye betting. Kwenye kampuni ya kamari. Nitafanyeje? Inabidi tu tujitokeze tuseme hamna. Ila akirudi ndani anasema ila kweli. Ila kweli ni mbaya. Na jioni anaweza kwambia, blaza ni kweli, ila sasa tafanyeje, ndio na sisi watoto wanasomea hapo. Hapo anakuja tena. Anatokeza kwenye vyombo vya habari. Yule ndugu yule anaongea, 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 anaongea dhidi yako. Ila jamani, ila una point kaka, kaza tu. Hiyo ndio nayosema inanyamazisha upinzani kutokea wapi? Moyoni. Sio upinzani wa nje. Sio upinzani wa nje. Yaani kimoyoni huku ndani wanajua kabisa. Sasa kitu ambacho kinanyamazisha ni fire in the bones. Watu wenye moto kwenye mifupa ni watu wenye conviction. Watu ambao wameshawishika ya kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na watu ambao wanaweza kuelezea wanachokiamini. Wanaweza wakaielezea ile worthy cause ambao wanaifuata. Ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo mambo yanavyopaswa kuwa. Wanaamini hivyo. Ukiwa we mwenyewe hauna moto kwenye mifupa, hauamini ambacho unakiendea, hata wapinzani hawataamini. Sasa ngoja tuangalie kwenye maandiko. Kwenye Injili ya Luka sura 20, tutaanzia mstari wa kwanza. Tutaanzia mstari wa kwanza. Ikawa siku moja alipokuwa akifundisha watu hekaluni na kuhubiri habari njema. Anahubiri habari gani? Anahubiri habari gani? Kuna ubaya wowote hapo? Venue ni hekaluni. Sawa, na anahubiri habari njema. Wakuu wa makuhani na waandishi, mnawakumbuka? Nilifundisha jana. Na wazee walimtokea puf, ghafla. Ghafla wakamtokea. Wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Sasa wengi ukiwaza tu kimovie unaweza usielewe. Rudi hapa. Yesu hakuwa na cheo chochote kwenye muundo wa dini ya Kiyahudi. Yesu Hakuwa na nafasi yoyote kwenye muundo wa dini ya Kiyahudi. Halafu akaingia hekaluni ambapo kuna protocols, nani anatakiwa kufundisha, nani anatakiwa kuongea. Yesu akaenda akaanza kuongea. Imagine anakuja tu mtu amumjui, anashika mic hapa anaanza kuongea. Of course na nyie mtamuuliza, hayo maneno naongea kwa mamlaka ya ipi? Hiyo mamlaka umetolea wapi ya kuongea? Kwa hiyo so to speak walikuwa sawa. Unaona sasa? Si unaona? Mara nyingi sana tukisomaga hivi tunaweza tukawarukia. Walikuwa sawa, walikuwa wanalinda protocols. Unafundisha ya kwa mamlaka ya nani? Twende mbele. Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni. Shughuli inaanza. Ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Shughuli ndio inaanza hapa. I love the conversation. Mstari wa 5. Wakahojiana wao kwa wao. Yaani wale wazee, wakuu wa makuhani na waandishi wakarudi, wakakaa kaduara, wakaanza kuhojiana wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona hamkumwamini? Kwa sababu iko hivi, Yohana Mbatizaji alikuja kumtambulisha Yesu. Kwa hiyo mkisema mamlaka ya ubatizo wa Yohana ilitoka mbinguni, mlipaswa hata msije kuniuliza nahubiri kwa mamlaka ya nani. Mlipaswa kuamini ya kwamba yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani, alafu anasema nimekuja kumwandalia, ndio huyu hapa. Kwa hiyo hilo swali lenu linakuwa limejifuta. Mstari unaofuata. Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii. Kwa hiyo hawa jamaa wamejiingiza kwenye 18 za Yesu. Kwa maneno yao wenyewe wanasema we acknowledge, kwa sababu Yesu ni amewasukuma wa acknowledge. Mimi nimekuwa introduced na Yohana. Kwa kama mnikubali mimi, hamumkubali Yohana. Ila wanasema ila sasa kwa tusimkubali Yohana. Ila ubatizo ulikuwa valid. Sasa kama ulikuwa valid, mbona hatumwamini? Hii sisi wajinga. Wewe jamaa ndio umetuleta huku. Nataka uone Yesu alikuwa convicted na kitu anafanya, alikuwa na fire in his bones. Alikuwa na moto kwenye mifupa yake kiasi kwamba watu wanaompinga inabidi wao wanamkubali moyoni, ila kazi zao sasa ndio zinawaambia waje wamkamate. Kazi zao ndio zinataka wamtege, lakini moyoni wanajua sio sawa. Moyoni wanajua sio sawa. Na ninatamani tufike hapo ya kwamba ufanye jambo, you are deeply convicted. You are deeply convicted. Wanakuzuia, wanakupinga, wanakusema vibaya, lakini wanajua sio sawa sawa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hallelujah. Sasa mtu ambaye atafika hapo ni mtu ambaye ana moto kwenye mifupa yake. Yaani wakikuangalia hivi wanaona kabisa unamaanisha. Huyu jamaa huwezi kumpinga. Huyu jamaa huwezi kumpinga. So hawa watu wakajiingiza hapo. Mstari unaofuata. Wakajibu kwamba hatujui ulitoka wapi. Ukweli ni kwamba wanajua, ila kazi imewagomea. Inabidi uende mbele ya watu useme tu hatujui. Of course kuna jibu aliwapatia pale. Mstari. Yesu akamwambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa mamlaka gani natenda mambo haya. Go figure. Now of course they know, hata wahitaji kwenda sehemu yoyote kwenda kufigure out. They know anafanya kwa mamlaka gani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wa Mungu wananisikia. Watu wa Mungu wananisikia. Kwenye hii dunia we have a lot. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Huku duniani you will be pressed. Utasukumwa huku na huku, utapingwa huku na huku, utashambuliwa huku na huku. Lazima kitu ulichokibeba uwe deeply convicted.
Lazima uwe umeshawishika nacho. Lazima kiwe kimekuwasha wewe kiasi kwamba watu wakisema no, no, ila kweli, ila kweli. Lazima uwe deeply convicted na kitu unachofanya. Sasa nachokisema, nasema kwa upana, sio tu maisha ya kiroho. Na of course mimi sipendi kugawanyisha maisha ya kiroho na maisha mengineyo, sababu maisha ni yote. Lazima uwe convicted kwenye haya maisha. Kukosa moto, nimekwambia kukosa moto kwenye mifupa. Ukija kuulizwa unafanya hii kwa mamlaka ya nani? Unajua ni Pastor JK tu ametuambia. Unaondoka. Na mtu yeyote ambaye unaanza kusema hivyo, unafanya hii kwa mamlaka, ni kanisani tu alitutuma. Watu wanakukick, unaendelea kufukuzwa mbali na wapinzani. You have to stand your ground. Lazima usimame hapo. Lazima ubaki hapo. Lazima uendelee hapo. Kuna upinzani unakuja, upinzani wa kiroho. Unasema hivi ndivyo najua inavyopaswa kufanyika, so I'll stand my ground, I'll stay put. Unaona upinzani wenyewe unayeyuka. Unaanza tu kukubali. Unaanza kukubali. Nisikilize mpendwa. Kwenye haya maisha, kuna pointi ya namna hiyo, tutaenda tena kuiangalia. Kwenye haya maisha ni kwamba watu wengi wanataka vitu, lakini maisha yana tabia ya kukujaribu. Unamaanisha unachokisema? Mimi nimeitwa, mimi nilimsikia Bwana. Maisha yana tabia ya kuja kujaribu. Je, ulimsikia Bwana? Je, kweli umeitwa? Je, kweli ulipata hayo maono? Yana tabia ya kukujaribu. Yakikujaribu, yakagundua umewaka moto kwenye mifupa yako, you are deeply convicted, yanakuacha. Angalia shetani alivyomfuata Bwana Yesu, Mathayo sura 4. Jaribio la kwanza, geuza mawe yawe mkate. Jaribio la pili ilikuwa ni nini? Kama ni mwana wa Mungu, jimwage, atakuokota, atakuagizia malaika zake. Jaribio la tatu, mali zote hizi ni ziko kwenye mkono wangu, nisujudie, nitakupatia. Baada ya Yesu kushinda hilo jaribu la tatu, Biblia inasema hivi, shetani akamwacha kaenda zake. Kwa hiyo the enemy, Ibilisi akamwacha. The enemy ana tabia ya kujaribu mpaka aone sio tu wewe umeambiwa uje, lakini je, unaamini hivyo? Unajua hivyo? Akithibitisha ndio anakuacha. Hajathibitisha ataendelea kukutupia kajaribu. Ataendelea kukutupia kajaribu. Baadaye ila ni kanisani kwetu ndio anasemaga hivi. Tayari anajua huyu anaendelea, anaenda mbele na anakuangusha. Changamoto hazitakuacha mpaka zithibitishe ya kwamba wewe ni mtu wa imani. Sio hii ni lugha ya NVC ya kwamba nakataa kwa jina la Yesu. Ni lugha eti ya sauti ya juu. No. Lazima je, unayo imani? Ndio zinakuacha. Zinakuacha. Watu wa Mungu wanasikia vizuri? Watu wa Mungu wanaelewa vizuri? Upinzani wa namna yoyote unakuacha pale unapojiridhisha. Hii Mathayo sura ya 4 ni sawasawa na Mwanzo sura ya 3. Alikuwa anapima ya kwamba haya ni mambo tu umeambiwa au ndio moto ulioko ndani yako. Hawa alianza tu akajichanganya. Nafikiri matunda yote onekana ajui huyu, ngoja tumsukume zaidi. Mungu anajua ukila mtafanana naye, kula. Kwa adui hakumuacha. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa convicted. Halafu unaona kwa Bwana Yesu adui alimuacha. Kwa nini? Alikuwa convicted. Unaona kwa Ayubu, yani inabidi ameshajaribu kila sarakasi. Amejaribu mali, amejaribu mifugo, amejaribu nyumba, amejaribu watoto, amejaribu ngozi ya mwili wake, amejaribu hadi wife. Sasa unataka ufanyeje? Umuue? Hatimaye adui akamwacha. Upinzani haukuacha eti kwa vile unahurumisha. Yaani shetani mwenyewe kuna namna ukisimama, Yeye mwenyewe anasema, ila jamaa lina imani. Shetani mwenyewe. You see, wanapenda kuambia watu, shetani kuna wakati anashangaa kwa nini anaendelea kuyaonea maisha yako. Sasa hivi mimi nafanya nini hapa? Sababu neno la Mungu linasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Neno la Mungu linasema apingwe. Kwa hiyo ukiona bado yupo hajapingwa. Na sasa kupinga sio kusema hey, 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 kimbia. Hiyo sio maana ya kupinga. Hiyo sio maana ya kupinga. Kumpinga shetani ni kuamini, kuwaza, kuongea kinyume chake. Ndio maana ya kumpinga. Je, ndani ya moyo wako, ndani, kuachana na hapa mdomoni hapa, ndani ya moyo wako uko kinyume na anachokisema? Au nawe unasema ila lakini kweli, ila tutakufa. Hivyo hujampinga. Mdomoni unaweza ukawa unaongea, lakini ndani, are you opposing the devil? Unampinga shetani ndani. Ndani umelihifadhi neno la Mungu ambalo limekuahidia kuhusiana na ushindi wako. Ndani, nazungumzia ndani. Sasa kitu ambacho najaribu kukijenga hapa ni kwamba shetani, ibilisi, majaribu, changamoto, wapinzani wakamuacha. Wanakuacha pale wanapoona kuna nini ndani yako. Pale ambapo unamaanisha unachokiamini, unamaanisha unachokisema, ndio wanaanza kukubali kutokea moyoni. Deep in their hearts wanaanza kukubali. Kaambia huyu ni mwana wa Mungu, hakika. Ngoja tu leo niseme wazi, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wanaanza kuja jioni, wanasema tunajua wewe unatoka kwa Mungu. Wanaanza kuzikubali ishara. Na wengine wenu, kwa sababu nikisema wapinzani, wengi mnaanza kujua wapinzani ni shetani na mama mkwe wake. Ngoja niifafanue vizuri. Neno la Mungu linasema hivi, Paulo anazungumza, anasema msifungiwe nira na wasioamini. Si ndio? Sasa hii msifungiwe nira na wasioamini ina historia kidogo. Kwenye moja ya sheria kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna sheria ya usifunge ng'ombe na punda kwenye yoke, kwenye nira moja. Ndio neno do not be equal yoked. Msifunge ng'ombe na punda. Ilikuwa ni sheria na kwenye Kumbukumbu la Torati. Anaelekeza msiwafungie ng'ombe na punda pamoja, wasilime pamoja. Ilikuwa ni abomination. Na moja ya sababu ni kwamba ng'ombe atajifunza tabia za punda na punda atajifunza tabia za ng'ombe. Kwa hiyo eventually unaweza usiwe na ng'ombe pale au usiwe na punda pale. Kwa anasema wasifungiwe nira. So Paulo anakopa hiyo concept. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Anakopa hiyo concept. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa jinsi isivyo sawasawa. Alafu anasema kwamba pana ushirika gani kati ya haki na uasi, kati ya giza na nuru, kati ya, anaendelea kule mbele. Na kwenye ni Amosi anasema watu wawili wanaweza kutembeaje pamoja isipokuwa mpatano. Sasa nataka nikuletee pamoja, natafuta neno mpinzani, nataka kuonyesha. Wengi napozungumzia mpinzani wanajua shetani, mapepo, mama mkwe wa shetani, wanalia. Lakini kitu ninachokizungumza ni hiki, follow me very well. Kuna vitu ambavyo Pastor Ashford unaviamini. Sasa naposema Pastor Ashford namaanisha sisi wote. Lakini inawezekana wazazi wako hawaviamini. Kwa mfano, nizungumze practical example. Sasa hivi wewe uambie wazee wako, Mungu ameniita nikafungue kanisa. Wazazi wako tayari wanakatika, wanakuwa wasioamini. Wanakuwa wapinzani wako. Sasa Biblia inasema usifungiwe nira.
Walituhurumia. Fungua kanisa sasa mtakuwa mnakula nini? Naenda kufungua kanisa, hii kazi ya kutegemea kuvalishwa nguo na washirika. Sikia maneno. Tayari hapo naongea na wapinzani wangu. Au unafikiri hao tuko nao pamoja? Hapo ni ng'ombe na punda. Na wengine wanakuambia mwanangu, na wanakuombea. Akamwambia, yani ninaona katika roho, wewe hujaitwa kufungua kanisa. Hapo mpendwa, unaongea na wapinzani wako. Wanaitwa wazazi wako. Ina make sense sasa? Yeah. Wewe sasa hivi umpigie Maza simu. Na nimesikia mama ni mchungaji, si ndio? Anambia nimesikia ya kwamba natakiwa kwenda Bahi kufungua kanisa. Lakini mwanangu, kama mnawahi, kama mnajiwaisha sana, unaongea na mpinzani. Wengine wenu umesoma, ngoja nitumie mfano, degree ya sheria, alafu unasema ndani yangu nimekuwa na ndoto na njozi ya kuwa na mgahawa mkubwa. Akamwambia sasa nani, si, mbona hau practice sheria? Yaani sheria na mapishi. Si ufanye ulichosomea. Hawa linapokuja swala la that dream, that God given vision, hawa sio waamini. Kwa hiyo haupaswi kufungiwa nira na wasio amini. Hawa ni wapinzani wako. Wengi nilipokuwa nasema wapinzani, walikuwa wanajua nani? Shetani na mama mkwe wake. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Kwa kuna vitu ambavyo Bwana nisikilize, mimi hata wazazi wangu hawanijui vizuri. Mimi mwenyewe kina Joshua Vision wale siwajui vizuri, sababu mimi sijawaumba. Mungu ndio kaweka vitu ndani yao. Mungu ndio kaweka deposit ndani. Kazi yetu sisi ni kuwa shape na kuwapa exposure waende kule Mungu alikokusudia waende. Waende kule Mungu alikokusudia waende. Watakuja kuinuka watu wana miaka 17. Anakuambia nasikia mwito wa Bwana. Sisi kazi yetu tu ni kumguide, lakini sio kumzuilia kitu cha kimungu. Kazi yetu sisi ni kumguide. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anachokisema, aina hiyo ya wapinzani, umeshajua sasa wapinzani. Aina hiyo ya wapinzani. Imagine unaenda kumwaga baba yako Mzee Tera, na wewe unaitwa Ibrahim. Baba, naondoka. Unaenda wapi? Mbele. Sasa ungeacha watoto, ungeacha mke. Natoka na mke, natoka na wafanyakazi wote, natoka na mifugo yote. Mnaenda wapi? Bwana atakapotuonyesha una kichaa wewe. Dreams nyingi, maono mengi hayajauliwa na shetani, yameuliwa na watu tunaowapenda. Yameuliwa na watu so dear to our hearts. Imagine Ayubu angemkana Mungu, anambia baby, mkane Mungu ufe. Kufa anaolewa. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Sasa ili aina hiyo ya wapinzani waweze kukubali moyoni ya kwamba kaka jamaa ndio aka practice sheria kalichosomea, ila kameitwa ila ile ndoto ni kweli. Ni mpaka uwe na moto kwenye mifupa. Unaweza ukaongea mbele ya wazazi wako, ni kweli. This looks like true. Kama ni kweli.
Yakiwashinda sana, wanafanya kama alivyofanya mzee Yakobo au alivyofanya Mariamu, akayahifadhi maneno moyoni. Wakiangalia wanaona ukweli, ila wanaona umri au wanakuhurumia. Wengine wanaona ni I have a bigger dream ya kwanza taasisi fulani, kuhudumia vijana wa Kitanzania, kulisha maelfu. Wakikuangalia wewe mwenyewe umekondeana hivi, yani umepauka. Wewe mwenyewe unahitaji kulishwa. Lakini ukiongea hivi umewaka moto, umewaka moto. Wow. Ila moyoni wanasikia kabisa, ni kweli, ila kinahurumisha, ila ni kweli. Wakirudi sasa chumbani, mama nani? Turuhusu tu mtoto aende. Turuhusu tu kijana aende. Ambacho kitaleta hiyo conviction sio pererererere, sio maneno mengi. Ukionekana hivi machoni unaonekana una moto. Ukisikika maneno yako yanaonekana yana moto. Ukisikika mwenendo wako unaonekana una moto. Yakionekana matendo yako yanaonekana na moto. Anasema huyu ni mchungaji, mwacheni aende. Alafu kule mbeleni watakuja kujua. Watakuja kusema kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Kweli huyu mtu alipaswa kufanya hivi. Kweli huyu mtu alipaswa kutimiza maono hayo. Kweli hii taasisi alipaswa kuianzisha. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Watu wa Mungu wananielewa. Yeah. Sehemu nyingi ningeweza kutanua sehemu nyingi sana. Hapo tu nimekutolea wasioamini wazazi wako. Lakini sehemu nyingi. Kuna wengine ni company ulionao, rafiki zako. Inapokuja swala kitu fulani, they are not believers. Do not be equal yoked. Na sijasema wasioamini kwa maana hawajaokoka. Wanaweza wakawa wameokoka, lakini inapokuja kwenye hilo swala wasioamini. Kwa hiyo ni vizuri ujue kutofungiwa nira na wasioamini. Na unapoongea nao, ongea nao kwa namna ya moto kiasi kwamba wakikuangalia wanaanza moyoni wanakubali, japokuwa nje wanaweza kukataa. Moyoni wanakubali, japokuwa nje wanakataa. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Watu wa Mungu wananielewa. Watu wa Mungu wanasaidika. Yes. Nimesema ambacho kinazimisha huo upinzani, kinasababisha wakikuangalia hivi unahurumisha, ila sasa ni kweli ni moto. Sio maneno, sio siasa. Usianze kufanya tunaita family politics. Unamzunguka baba, unaenda kwa mama. Mama niombee basi. Unampa na kanga. Mama moyo unalegea, inabidi akamconvince. Haufanyi politics. Dawa ni kubeba moto. Dawa ni kubeba moto. Ukienda kwenye vikao, kuna wazo unalo kwenye kikao, kuna watu wanakupinga, lakini when they see fire, wakiona moto, kama sio sawa, lakini ndio sawa. Na ukumbuka ushuhuda wa Dr. Ben Carson, yule ambaye njia zote za kitabibu, kuna mahali angepita hiyo procedure ya kitabibu asingetokeza alipo sasa hivi. Akafunika macho, akaomba, akapita. Lakini sio procedure ya kitabibu, sivyo inavyopaswa kufanyika kitabibu. Akaomba, akapita. Kwa unaweza ukaingia kwenye vikao, kitakacho kusababisha upinzani usinyae kutokea ndani ya moyo, sio kutokea nje, ni moto uliobeba. Sasa kazi ya moto iko namna hiyo. Watu wanaweza kawa wanaongea, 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 lakini deep in their hearts, deep in their hearts wanajua, lakini hii jamaa hii ni kweli, ni halisi, ni kweli. Na nimekuombea kwa Bwana ya kwamba huo moto ambao Bwana anauwasha na ambao Bwana atauwasha kwenye mifupa yako, huo moto unaenda kunyausha kila aina ya upinzani dhidi yako katika jina la Yesu. Huo moto ambao Bwana anauwasha ndani yako unaenda kuzimisha kila aina ya upinzani kutokea ndani kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo wanakunenea vibaya, wananena vibaya dhidi ya hayo maono, wananena vibaya dhidi ya hicho ulichokibeba, hiyo aina ya upinzani inayeyuka sasa kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Nataka mahali uliposimama, Mahali uliposimama, nataka anza kuomba namna hiyo. E Bwana, washa moto kwenye mifupa yangu kwa kiwango cha kuyeyusha upinzani kutokea moyoni, kusababisha upinzani usinyae kutokea moyoni katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba namna hiyo, anza kuomba namna hiyo, halafu omba, naomba moto mifupani mwangu ili niweze kumaliza na kuhitimisha vyema na kwa ushindi, niweze kuhitimisha vyema kwa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuomba namna hiyo. Kila mmoja walioko nyumbani, wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, omba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. E Baba, ninaomba ya kwamba moto wake kwenye mifupa yangu, ya kwamba moto wake kwenye mifupa yangu, vile nilivyo, vile ninavyosema, vile ninavyowaza, vile ninavyotenda, iweze kutiisha kila aina ya upinzani, iweze kunyamazisha kila aina ya upinzani wanaokataa kwa midomo, lakini ndani ya mioyo yao wajue kwa hakika hivi ndivyo ulivyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto kwenye mifupa, moto kwenye mifupa. E Baba, ninaomba washa aina hiyo ya moto ambayo itazuia kila aina ya upinzani, ambayo itanyamazisha kila aina ya upinzani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba conviction ya juu sana, conviction ya juu sana, conviction ya juu sana, conviction kwa kiwango cha moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Conviction kwa kiwango cha moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo conviction inawaka, hiyo conviction iwake, hiyo conviction itafune moyo wako, itafune moyo wako, itafune moyo wako, itafune moyo wako, ibadilishe usemi wako, ibadilishe kuwaza kwako, ibadilishe maneno yako katika jina la Yesu. Hiyo conviction, hiyo conviction katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Moto uwake kwenye mifupa yangu kwa namna ambao wenyewe ndio utaongea. Moto ndio utaongea, moto ndio utanitambulisha, moto ndio utanielezea. Moto wake kwenye mifupa yangu, moto ambao una kiwango cha kunielezea, moto ambao una kiwango cha kunitambulisha, moto ambao una kiwango cha kunitetea, moto ambao una kiwango cha kunitetea. Nisijitetee mwenyewe, huo moto unitetee. Nisijiongelee mwenyewe, huo moto uniongelee. Nisijitambulishe mwenyewe, huo moto unitambulishe. Nisijitambulishe mwenyewe, huo moto unitambulishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, washa huo moto. E Jehova, washa huo moto ambao unaweza ukanitambulisha, ambao unaweza ukanisemea, ambao unaweza ukaniongelea, ambao unaweza ukanitambulisha, ambao unaweza ukanisemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye makusanyiko ya wasioamini, kwenye makusanyiko ya wapinzani, kwenye makusanyiko wasiokubaliana na kile nilichokibeba, E Baba, ninaomba moto ukaongee. E Baba, ninaomba moto ukaongee. E Jehova, ninaomba moto ukaongee. E Yesu, ninaomba moto unene, moto unene, moto uongee, Moto uongee, moto uongee, moto uongee, moto uongee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto useme, moto useme, moto useme. Utambulishe nilichokibeba, utambulishe maono niliyoyabeba, utambulishe wito nilioubeba, uniongelee, utambulishe vipawa nilivyobeba, utambulishe ujuzi niliobeba katika jina la Yesu. Aina hiyo ya moto, kiwango hicho cha moto, aina hiyo ya moto, kiwango hicho cha moto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Aina hiyo ya moto ambao unaweza ukatambulisha kila aina ya maono ya kiungu yaliyoko hapa, kila wito wa kiungu ulioko hapa, utambulishwe kwa moto, utambulishwe kwa moto, uelezewe kwa moto, ufafanuliwe kwa moto, uelezewe kwa moto. Mtume Paulo anasema, naam, injili yetu haikuwa kwa akili za kibinadamu, injili yetu haikuwa kwa ujuzi wa kibinadamu, bali kwa dalili ya Roho, bali kwa dalili ya Roho. Baba, ninaomba moto na uwake, tusijieleze kwa hekima za kibinadamu, tusijifafanue kwa maarifa ya kibinadamu, bali iwe kwa dalili ya Roho, iwe kwa dalili ya Roho, katika jina la Yesu. Kwa viwango vya moto, maelezo ya moto, ufafanuzi wa moto, maelezo ya moto, ufafanuzi wa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watakatifu wanaomba namna hiyo, wamchao Bwana wanaomba namna hiyo, wacha Mungu wanaomba namna hiyo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jehova, asante Baba, ninakushukuru kwa aina hii ya moto. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ni katika jina la Yesu imekuwa. Sikize vizuri mpendwa, moto ukiwaka unapunguza kujieleza, napunguza kujifafanua. Wenyewe unakufafanua, wenyewe unakutambulisha, wenyewe unakuelezea. Moto wenyewe unakutetea, moto wenyewe unakutetea. Ninakuombea kwa Bwana ya kwamba utapunguza kujitetea kwa kiwango cha moto ambao unawaka kwenye maisha yako. Utapunguza kujitambulisha, utapunguza kujielezea. Moto ukuelezee katika jina la Yesu. Moto ukutambulishe katika jina la Yesu. Moto ukufunue katika jina la Yesu. Moto ukutetee katika jina la Yesu. Baba, ninakataa kujitetea mwenyewe. Ninakataa kujitetea mwenyewe kwa sababu sie mimi ambaye nimejiwasha moto. Baba, ninaomba moto unaotetea katika jina la Yesu. Biashara yako itetee kwa moto kwa jina la Yesu. Kazi yako itetee na moto kwa jina la Yesu. Yote yanayohusiana na wewe yatetewe na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kazi ya Bwana, kanisa hili halitajitetea jenyewe, halitajielezea jenyewe, halitajifafanua jenyewe. Moto utalifafanua kanisa hili, moto utaifafanua nyumba hii, moto utaitambulisha nyumba hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka upate watu watatu wanne, ungana nao, shikana mikono hivi. Nataka niachilie ombi hapo ambayo tutaenda kuliomba, ombi la makubaliano. Nisikilize, watu wenye moto, they are not casual. Sio watu wa kawaida. They are not casual. Nilifundisha ya kwamba moto unakutoa kwenye ukawaida. Nataka tena tenda kuomba hilo ombi kwa kukubaliana nao ndugu ambao umeshikana nao mkono, ya kwamba Baba, Ninaomba moto ambao utanitofautisha, utanipambanua, utanitoa kwenye ukawaida, kwenye mazoea. Umesikia hilo ombi? Naomba moto utakaonipambanua, utakaonitofautisha, utakaonitoa kwenye mazoea. Nisiwe mtu casual. Nenda mbele za Bwana, anza kulia namna hiyo, anza kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, unaowapambanua watu, unaowatofautisha watu, unaowatenga watu kutoka kwenye ukawaida, kutoka kwenye mazoea, kutoka kwenye ukawaida, kutoka kwenye mapokeo, kutoka kwenye mila, kutoka kwenye desturi, kutoka kwenye ukawaida. E Baba, huo moto uwake kwa kila mmoja aliyeko ndani ya nyumba hii, uwake kwa kila mmoja aliyeko kwenye Sayuni hii, uwake kwa kila mmoja aliyeko kwenye mlima huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unaowatofautisha, moto unaowapambanua, moto unaowatenga, moto unaowatenga, moto unaowatenga, moto unaowatenga, moto unaowatenga, moto unaowatenga na maisha ya kawaida, moto unaowatenga na maisha ya mazoea, moto unaowatenga na maisha ya mapokeo, moto unaowatenga na desturi, moto unaowatenga na hali ya ukawaida na hali ya uwastani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yako ya kiroho yanatengwa kwa moto, yanatengwa kwa moto. Ndoa yako, familia yako, uzao wako, kazi yako ya mikono inatengwa kwa moto, inatofautishwa kwa moto, inapambanuliwa kwa moto, inatofautishwa kwa moto, inatengwa kwa moto, inatengwa kwa moto, inatengwa kwa moto, inatengwa kwa moto, inatofautishwa, inaondolewa mahali pa wastani, inaondolewa mahali pa wastani, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. E Baba nitenge, e Baba nitofautishe, e Baba nipambanue na yanahusiana na mimi, yapambanue Bwana. Wito nilioubeba upambanue Bwana, kazi niliyoibeba ipambanue Bwana, maono niliyobeba yapambanue Bwana, kila nilichobeba kipambanue kwa moto, kipambanue kwa moto, kitenge kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kipambanue Bwana. Endelea kumlilia Bwana namna hiyo. Nusu ya pili ya mwaka ambayo tupo tayari, hautaenda kimazoea, hautaenda kimazoea. Unaenda na huo moto, unaenda na huo moto, unaenda na huo moto. Nusu ya pili ya mwaka unaenda kwa moto, unaenda kwa moto, unaenda kwa moto. Huu mwezi unaenda kwa moto, unaumaliza kwa moto. Mwezi tunaoendea unauendea kwa moto, unauendea kwa moto. Kazi za mikono yako unaziendea kwa moto, unaziendea kwa moto. Hiyo miradi unaiendea kwa moto. Hautaenda kwa polepole, hautaenda kwa polepole, utaenda kwa moto, utaenda kwa conviction, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 inatokea, inatokea kule nyuma, inatokea kila eneo, inatokea kila eneo, inatokea kila eneo, inakuwa halisi, inakuwa halisi, inakuwa halisi. Ah, ninausikia moto, ninausikia moto unawaka ndani yako, ninausikia moto unawaka kwenye moyo wako, ninausikia moto unawaka kwenye mifupa yako. Yes, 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 yes. Hauwezi kujizuia tena, hauwezi kujizuia tena, hauwezi kukaa kimya tena. Kuna wakati ulishawishika ya kwamba ukae kimya, moto haukuruhusu tena, moto, moto, moto haukuruhusu tena, haukuruhusu tena, haukuruhusu tena. Ah! Ah!
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Katika jina la Yesu tumeomba. Hey, nisikie mtu wa Mungu, wewe kwa fundisho hili na kwa actualization ambayo tumefanya kwa njia ya maombi, umeondolewa kwenye viwango vya wastani katika jina la Yesu. Umetolewa kwenye ukawaida kwa jina la Yesu. Na kila kinachohusiana na wewe hakiendi tena kwa hekima za kibinadamu, kinaenda kwa dalili za moto kwa jina la Yesu. Na hilo ndilo fungu lako katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. So mpaka sasa hivi tumegusa mambo mangapi? 10. Siku ya Jumatano nitakuja nitataja mambo matano. Na nimemsikia mama mchungaji anasema anataka afanye kiwe kitabu. Ninasikia moto mifupani mwangu. It's not on me. Ni project ambayo yeye ameona aichukue. So wataniletea hiyo draft alafu na mimi nitawapa na notes zangu tena tuone. Kwa hiyo zile point 5 zilizobaki tutapata kwenye kitabu. Na hicho ni kitabu cha kuprint, sio soft. Ni project mama mchungaji anataka kuifanya. Lakini lengo kwa nasema hivyo ni ili Jumatano nitataja yale mambo matano. Alafu nataka kuelezea anafananiaje mtu mwenye moto kwenye mifupa. Sababu wengine mnao tayari. Ila kama unajua, kama hujui. Alafu Alhamis nitafundisha ufanye nini na huo moto. Nifanye nini nao. Sababu wengi wakisikia moto, wengine kuna vitu vya ajabu wanafanya. Nitoa mfano wa wajawazito. Kuna aina ya sijui mnahitaji kwenye ulimwengu wa utabibu, lakini kama fake uchungu, fake labor pain. Sasa wengine wanasikia moto anataka aruke.
Shukuru Bwana kwa roho ya uzima aliyotutumia kwa njia ya neno. Baba, tunakuadhimisha. Sante kwa roho ya uzima. Asante kwa roho ya uzima. Sante kwa kutuweka mbali na maangamizo kwa njia ya neno lako. Pokea sifa, pokea tukuzo katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Amen.